Sasa moja kwa moja tuanze na ndugu yetu Joseph Muhuzi ambaye ni afisa uhusiano kutoka PPRA. PPRA tumekuwa nao katika safari nzima ya msimu wa Fiesta tangu tulipokuwa Sumbawanga, tumekwenda nao Tabora na sasa tuko Mwanza. Na katika vitu ambavyo wanavifanya hasa ni kuweka uwazi katika swala zima la masuala ya tenda na manunuzi ya jumla kwa serikali. Katika siku za awali walikuwa wanatokea watu fulani tu ni kwamba hawa ndio wamekamata tenda za serikali. Ukisikia barabara fulani, yule Juma bwana, kwa sababu ana connection serikalini. Lakini kuna namna ambayo hivi sasa PPRA wanafanya kazi hii kwa uwazi mkubwa sana, ambapo hata mwananchi wa kawaida tu au kikundi cha watu wachache wakijiunga, hasa vijana, wanaweza kupata fursa za kupata tenda mojawapo serikalini, ambapo wanaweza pia kubadilisha maisha yao na kuweza kusaidia maisha ya watu wengine. Sasa kuna bilioni 900 pia ya vijana ataizungumza Joseph Muhuzi, na hii pengine itatupa taswira pana kwamba PPRA hivi sasa wakoje, na je, katika swala zima la maendeleo ya Mtanzania mmoja mmoja, hasa katika swala zima la local content, wao wanasaidiaje jamii ya Tanzania kuweza kufanikisha hili? Karibu sana, tuanze na kaka Muhuzi kutoka PPRA. Karibu.
Asante sana. Kama alivyonitambulisha, mimi naitwa Joseph Muhozi, ni afisa uhusiano kwa umma wa Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma PPRA. Kwanza niwashukuru sana uongozi wa mkoa wa Mwanza, lakini vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uvuvi na Mifugo kwa kuwa hapa, lakini vile vile niwashukuru sana wadau wote wa maendeleo ambao wamekuja katika ukumbi wa BOT kusikiliza kuhusiana na hizi fursa, na Clouds Media Group kwa ujumla watupatia nafasi ya kuzunguka nao katika mikoa hii tukitangaza hizi fursa ambazo zinatolewa na serikali ya awamu ya sita. Kwa ufupi ni kwamba tenda za serikali ambazo zinatangazwa ni moja kati ya vitu ambavyo taifa kwa ujumla linatakiwa viangalie, kwa sababu zaidi ya 70% ya bajeti ya serikali yote imeenda kwenye zabuni za umma au tenda za serikali, zaidi ya 70%. Tukisema 70% ni kwamba haya yote alikuwa anazungumza hapa Mheshimiwa Naibu Waziri, alikuwa anazungumza pia hapa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, yote ni fedha. Yote hayafanywi kwa kuajiri watu ambao wanafanya hiyo kazi, ila mengi yanafanywa kutumia tenda, utaratibu wa tenda. Kwa hiyo Mamlaka ya Kudhibiti Ununuzi wa Umma inachokifanya ni kusimamia sheria ya ununuzi wa umma sura 410 ambayo ndio inatoa utaratibu wa hizi zaidi ya 70% za bajeti zinatumikaje. Kwa mwaka huu wa fedha peke yake tukiangalia bajeti ya serikali ilikuwa ni takribani trilioni 41 na trilioni 30 kati ya hizo zimeenda kwenye tenda za serikali. Kwa hiyo unaweza ukaona kabisa kwamba tunapozungumzia tenda za serikali tunazungumzia kitu ambacho ni muhimu sana kwetu sisi sote. Zisiposimamiwa vizuri hizi trilioni 30, maana yake ni kwamba tutamaliza mwaka maendeleo yatakuwa tu ni kitendawili, ama kuna baadhi ya watu wachache ambao wanaweza kuwa wanafaidika na hii keki ya taifa. Kwa hiyo sheria ya ununuzi wa umma ndio inatoa utaratibu sasa wa jinsi gani hizi trilioni 30 zinaweza kutumika na jinsi gani ambavyo kila Mtanzania anaweza kuwa ni sehemu ya matumizi ya hizi fedha na kwa kupata fursa, lakini wale ambao wanaenda kinyume na utaratibu huo wanachukuliwa hatua gani. Kwa mkoa wa Mwanza peke yake niweze kusema tumeangalia, zamani niangalie kidogo hapa data. Ukiangalia tu kwanza niseme kwa halmashauri ya jiji la Mwanza wana bajeti ya bilioni 27 jiji pale kwa ajili ya tenda za serikali. Ukiangalia Ilemela, manispaa ya Ilemela wana bilioni 15 kwa ajili ya tenda za serikali. Na wizara ya mifugo na uvuvi wana zaidi ya bilioni 70 ambazo walikuwa wametenga kwa ajili ya tenda za serikali.
Nafikiri tujikite kwenye sasa kwenye hizo ambazo tumetoka, kwa sababu wakati tunalenga Ziwa Victoria sasa tuingie kwenye hiyo bilioni 70.
Naam.
Kwenye masuala ya uvuvi.
Kwenye masuala ya uvuvi. Kwa ukiangalia kama na by the way nilisikia pia Mheshimiwa Naibu Waziri alisema ikaongezwa tena. Lakini so far sisi tunaiona bado bilioni 70 kwenye zile tenda. Tukizungumzia bilioni 70 ni kwamba hizi ni fedha ambazo zimetengwa kwa ajili ya tenda ambazo kila Mtanzania mwenye sifa anaweza kuzipata kwa kugawana kwa makundi yafuatayo. Kwanza, kwa watu ambao katika mkoa fulani ambao hizi tenda zimetengwa wananufaika na hizo tenda moja kwa moja wao wenyewe. Kwa mfano, kwa tenda ambazo ziko chini ya bilioni 1 kushuka chini kwenye masuala ya ujenzi katika wizara hiyo ya mifugo na uvuvi, ni lazima wapewe watu wa mkoa wa Mwanza. Wakandarasi Ama wafanyabiashara wa mkoa wa Mwanza ambao wanafanya biashara na serikali ni lazima wapewe, kwa haitatoka nje ya mkoa wa Mwanza. Pili, kwa masuala ya huduma na bidhaa chini kuanzia milioni 200 kurudi chini, kama hiyo tenda itakuwa na bajeti ya kuanzia milioni 200 kurudi chini, ni lazima wapewe watu ambao ni wa mkoa ule wa Mwanza. Lakini kwa kuwa ni wizara pia kwa taifa, tunasema imetengenezwa namna fulani ambayo fedha hii ya Watanzania itabaki hasa kwa Watanzania. Watanzania wamepewa upendeleo mwingi sana kwenye tenda za serikali, hasa pale ambapo wanashindana na makampuni ya nje. Kwa hiyo makampuni ya nje yanapokuja kuomba tenda kwa tenda ambazo tunasema ni za ushindani wa kimataifa wa kitaifa, Mtanzania huwa anapewa 10% ya upendeleo kabla hajashindana na yule mtu wa nje. Yaani inamaanisha kwamba kama wewe ni Mtanzania na unashindana kwenye tenda ambayo kuna mtu kutoka Kenya pia anashindana, kabla hujaanza una 10%. Kwa hiyo wewe ukipata kwa mfano 70% kwenye matokeo, yeye akapata asilimia ngapi? 79. Maana yake umemshinda. Kwa upendeleo wa 10% unapewa kwa sababu tu ya kuwezesha sisi wa Tanzania tuweze kupata ile keki. Pamoja na hayo pia bado sheria inatoa uwanda mpana pia kwa Watanzania katika kujiunga. Kwa mfano kuna tenda kubwa sana ambayo imetangazwa ambayo unahisi makampuni ya Tanzania huenda yasiweze kuitekeleza ile tenda kwa kampuni moja. Sheria inatoa nafasi kwa hayo makampuni kupewa upendeleo wa kujiunga. Kwa mfano ukisema kwa mkoa wa Mwanza kuna barabara au daraja fulani linajengwa ambayo ni kubwa sana, huenda hao watu wakiwa mmoja mmoja kama makampuni hawataweza kuikamilisha. Serikali ya mkoa inafanya makusudi kabisa, inawatafuta makandarasi wa Mwanza ambao wakiunganishwa wanaweza wakatekeleza huo mradi. Kwa hiyo wanaunganishwa makandarasi hata watano au sita kadiri wanavyoangalia wenyewe, kwa lengo la kuwawezesha, kuwapa ujuzi na kuwawezesha wao kufanya hiyo kazi. Kwa katika joint venture yao ile, katika umoja wao wanaweza kufanya ile tenda ambayo badala yake tungeweza kutafuta kampuni ya nje labda ya China au ya wapi ikafanya hiyo kazi. Kwa hiyo tunaweza kuona pia jinsi ambavyo serikali ya awamu ya sita imetoa pia upendeleo huo na kuhakikisha Mtanzania anapata fursa kubwa dhidi ya mtu ambaye ni mwekezaji wa nje. Lakini pia kama kuna mtu ambaye ni wa nje anatekeleza mradi fulani, yapo masharti ya kumfanya au awaweke pia Watanzania ili waweze kupata uzoefu na sifa ili baadaye tufanye sisi wenyewe. Kwa hiyo ukiangalia unaona kabisa kwamba sheria ya ununuzi wa umma imetoa nafasi kubwa. Na mwisho nizungumzie kuhusiana na nafasi ambayo wamepewa. Hapa nilikuwa naongelea kuhusu makampuni, vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu ambao wao hawapaswi hata kuwa katika kampuni yoyote. Iko hivi, sheria ya ununuzi wa umma na maelekezo ya serikali yanamtaka kila taasisi ya serikali kutenga 30% ya bajeti yake ya ununuzi. Kwa hiyo hapa nikizungumzia bilioni 70 za Wizara ya Mifugo na Uvuvi, chukua 30% ya hiyo bajeti. Lakini pia kwa mkoa wa Mwanza pia ukiangalia tu halmashauri ya jiji hizo nilizotaja bilioni 27, halmashauri ya manispaa ya Ilemela bilioni 15 na bado halmashauri nyingine zote, chukua utafute hizo 30% zake. Zinatakiwa zitengwe kwa ajili ya makundi maalum ambao ni vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Sasa ukitaja hivyo tu 30% huenda mtu mwingine wa kawaida anaweza asinielewe. Lakini ukizidisha kwenye swala la fedha utaona ni fedha nyingi sana. Kwa mfano kwa mwaka huu tumesema kuna bajeti ya zaidi ya trilioni 30 ambayo imetengwa kwa ajili ya zabuni za umma ama tenda za serikali. Sasa ukitafuta 30% ya trilioni 30 unapata ni karibu trilioni 9. Trilioni 9 kwa ajili ya haya makundi maalum ambayo wao hawatakiwi kuwa makampuni. Katika trilioni 9 hizo ukiziangalia, vijana wanatakiwa wapewe 10% ambayo ni zaidi ya bilioni 900. Ukiangalia kwa wazee wanatakiwa wapewe pia 5% ambayo ni zaidi ya bilioni 450. Wanawake pia wanatakiwa wachukue 5% ambayo ni zaidi ya bilioni 450 ya tenda za serikali zinatengwa kwa ajili yao. Na watu wenye ulemavu wamepewa pia zaidi ya bilioni 900 ambayo ni 10% katika zile 30. Hapo nadhani naeleweka vizuri. Sasa masharti ya kuzipata pia sheria imeweka masharti nafuu sana ya kupata hizo tenda kwa watu ambao wanajiunga kama makundi maalum. Inawatambua watu wa makundi maalum kama watu ambao ni wa chini ambao wanatakiwa wawezeshwe kiuchumi ili waweze kupanda na baadaye pia wawe makampuni wa graduate. Sasa jinsi ya kufanya ni kwamba kama ni kijana, kama ni kundi la kijana, wanatakiwa wawe vijana kuanzia 5 hadi 20. Wakisha kuwa vijana hao, basi hao vijana wafuate utaratibu wa kusajiliwa kwenye halmashauri walizopo, ambapo watahitajika kuwa na vitu vichache tu: barua za mwenyekiti, TIN namba ambayo inatolewa bure, kitambulisho cha NIDA ambacho vijana wengi naamini tunacho. Mkishapenda pale halmashauri mkapata Usajili ambapo lazima muelezee kitu ambacho mnakifanya ambacho serikali inanunua. Mwe mnafanya biashara ambayo serikali inaweza kununua au mnatoa huduma ambayo serikali inaweza kununua. Wakishamaliza kuwasilisha andiko lao, basi ila halmashauri ina wajibu wa kuwasilisha jina lao PPRA ili ingie kwenye PPRA list au orodha ya PPRA ya makundi maalum, ili ule mkoa kama unatenga hizo asilimia 30 isitafute vikundi vyao vyenyewe, iangalie kwenye orodha ya PPRA iwapatie kazi wale vijana au wanawake au wazee au watu wenye ulemavu. Wakishatekeleza hiyo kazi wanatakiwa walipwe ndani ya siku 28 kwa sababu lengo ni kuwawezesha. Mnaweza mkaona jinsi ambavyo serikali imeamua kuwapendelea hawa vijana, wanawake, wazee na watu wenye ulemavu. Changamoto ni kwamba wengi wao hawajajitokeza, na ndio maana PPRA tumeamua kuzunguka kuelimisha vijana na haya makundi mengine kuchangamkia hii fursa ambayo mwisho wa siku hizi taasisi za serikali huwa zinasema kwamba hawajajitokeza. Kwa hiyo wanachukua zile tenda wanazipeleka kwenye tenda za kawaida, wanarudi kwenye makampuni. Nadhani hapo nimeeleweka vizuri kuhusiana na hizo fursa zilizopo.
Jamani, makofi mengi sana kwa ndugu yetu Joseph Muhozi kutoka PPRA. Nafikiri ameiweka vizuri sana, tena ameiweka kimkoa zaidi kwa sababu ameelezea fursa ambazo zipo katika manispaa na tunaweza tukaangalia namna gani ambavyo Ilemela wamepata, lakini tuangalie zaidi zile bilioni 70 ambazo hata Mheshimiwa Naibu Waziri wakati nazungumza anasema huenda zikaongezwa zaidi katika kupush sekta ya uvuvi katika Ziwa Victoria.